No, we can just wait next time. Ama kama kuna mtu atapatikana tu kwa niaba yangu, itakuwa sawa. Eh, sawa. Sawa hiyo.
Fine.
Uko poa.
Nimekuwa poa.
Kuna kitu nasenda hapa kidogo.
Mhm.
Wanahitajika mahali lakini sasa siendi. I have to be with you.
Oh.
Sent.
So leo tunakaa huku.
Leo niko around kwa ajili yako.
Ni sawa, asante.
I have to be with you today. Na si unajua nakuanga siku nyingi na wewe.
Mm.
So I have to be with you. Lakini naona kuna mabadiliko pole pole tu, pole pole tu.
Kidogo tu.
Mm. How are you feeling today?
Si mbaya sana.
Mbona umekunja uso ni kama you still have some pain?
Kidogo tu lakini inauma.
It's true. Acha kusaidia. You mean bado mguu inakuuma? This one kwa hii sasa hii ndio inakuuma manini sana sana.
Eh, iko sana. Pole pole tu. Hivyo.
But you're better. Mimi najua nikikuona saizi naona umerecover. So you have recovered, eh?
Hii mateso hadi lini?
Kuna mateso. Nilikuambia kila kitu tuachie Mungu. Si Mungu ametenda?
Eh.
Ah.
Kidogo.
Do you believe in my God?
Pole pole.
Huh?
Yes, I do.
Na mbona uko na doubt?
Naona ameniachanisha.
Amekuachanisha na tuko na wewe hapa. Si tuko na wewe na God pia ako na wewe. Huh? Ama umesahau mimi ndio Kristo wa hii nyumba? Huh? Unaona small steps na zina work. You are better. Si unaona at least mguu ingine inakuja inashika chini vizuri.
Lakini ni uchungu.
Ah, chungu itaisha. You have come a long way. Si unajua hivyo?
Mm.
Yeah, so you should not be worried. Yeah, pole pole tu. Sitango baby steps. Sasa unaona sikushikilii sana. Kumbe kwa nilikuwa najibeba.
Mm.
Ah, you know there's something that you kuna sitaki kama sifa. Na saizi hata nakuachilia na bado uko poa. Next time sitakuwa nikupeleka mimi. Ukianza kujipeleka, si unaona? Almost there.
Bianca? Bianca? Babe?
Yes.
Hello, Hodi.
Who's that knocking?
Hey.
Kuna mgeni.
Hey, how are you? Karibu.
Hey, Eric, how are you?
Karibu sana. Asante. Hata umefika on time.
Uko mzima?
Yeah. Tuko wazima kabisa.
Ta, niko na bahati nimekupata.
Karibu. Umefika on time, nilikuwa nataka nitoke.
Niko na bahati sana nimekupata.
Karibu sana. You are lucky. Leo nakuacha naye. Yes.
Yes, asante.
Karibu.
Have a seat.
Okay, asante.
Thank you.
Hey, naonekana mzuri.
Hai. Karibu sana.
Tumesalimiana tena?
Tutasalimiana tena. Yeah. So, tuko wazima kabisa.
Uko wazima?
Thank you for arriving on time. Na tunafurahi kwa sababu tunaona kuna kazi inatendeka. For those 2-3 days umekuwa ukipatikana. I think we are happy.
I'm glad.
I can see the changes myself. Unaona kuna mabadiliko ama
Siko mbaya, at least kidogo uchungu inapungua.
Eh.
Eh.
So ni vile tu sasa nerves sasa unaweza tukifanyia nerves mguu kazi ya nerves sasa unaweza nini kama ina uchungu we can do the therapy better.
Mm. Eh. Ah, ni sawa. Tangu anze kuja angalau naona mguu kidogo.
You know she's trained, so anajua kazi, so you just relax, atafanya kazi yake. Na juu umepata nikitaka kutoka niende kazi. Nashukuru sana. Leo utakuwa na yeye leo, leo sitakuwa baby.
Unaenda?
Acha tu niende kazi. Sasa tunaona nimekaa siku kadhaa bila kwenda kazi.
Umetayarisha sasa kila kitu?
Dorcas ako na kila kitu na pia ako na kila kitu. So atamtolea yeye.
Bianca.
Bianca atamtolea. Then nitarudi mapema leo. I'll make sure I come back early.
Lazima uende?
Nisikie calls zenye nimekuwa nazo. Lakini don't worry.
Sawa tu.
Si unaona uko sawa? You told us you are sorted.
Sawa. Okay.
So si unaona mambo tunaenda pole pole. At the end of the day tutakuwa tuko sawa sawa.
Haya.
Sawa. You are happy.
Good day.
Na you cheer up.
Okay.
Niache kukaa na yeye. Saidia kiti ya.
Is my pressure.
Thank you.
Yes. But I'm glad you are better now.
Si uko mbaya sana isipokuwa ni uchungu tu.
But acha inabidi tuangalie though watu wengi tutaenda kwa bedroom, but acha nikuwe a bit professional.
Unajua kuna mwenye amenirudisha nyuma sana kimaisha. Mwenye alinifanya nikakuwa kiwete. Akanigonga na gari na akaniacha kwa barabara.
Unajua, let me tell you something. Ukikaa ukidona na mwenye alikufanyia hivyo hautapona. Fikiria, focus on your body first. Wachana na watu. Imagine, wacha kufikiri mtu alikugonga na gari. Imagine ulianguka kwa nyumba. Imagine uliteleza kwa barabara ukiwa peke yako. Nasikia? Juu ukianza sasa hapo ndio hata hii negative attitude ya kukosa kuona kama utapona inatokana na hivyo. Please. Unaona? Juu binadamu ni binadamu. Na hii dunia utaweza watu. The best thing, ile kitu inafanyanga mtu apone haraka ni kuforgive. Let go. Waachilie ndio uache kubeba hizo mizigo, uache kuona kama utapona. Ndio na maana unaona niambia Eric tukuondolee wheelchair. Tuone kama utapata some independence and so that you can, when you want to support yourself on the legs, even your morality will be strong.
Ni sawa, lakini hata ule Mungu aliye juu sidhani kama anaweza msamehea, maanake alinitenda unyama.
Si msamehe.
Nimerudi nyuma kimaisha, siendangi kazi, hakuna kitu naweza jifanyia.
Utafanya aje? Please. In your heart, msamehe.
Sawa, Mungu atanipa hiyo.
Ndio uweze kupona wewe. It starts with you. Unaona attitude. Even the Bible says power of life and death is in your tongue. Ukianza kuconfess ati nitapona, ninapona, I'll be well, unapona haraka. Wacha kufikiria ati mtu alikugonga. Unakwambia imagine you were on your own, hakuna mtu binadamu alihusika. Juu accidents do happen. Unaona? Juu ukikuwa ni unabebanisha watu hautapona. The world becomes bigger in your soul, it's bigger than in your body.
Ni sawa, Mungu anipe hiyo neema.
No. Mwambie Mungu akusaidie kusamehe. Alafu tutafanya hivi. Si unasema tangu hizo siku umeanza kusikia vizuri.
Afadhali kidogo tu uchungu, lakini ndio bado haijaisha.
Wacha tutajua vile utafika kwa bed. Tena miguu kwa si tuko tu na wewe. Kwa miguu. Tutafanya hivi. Tutaenda tu leo nikuonyeshe hizo miguu hata kama utapiga nduru. Unaogopa.
Sana. Nakuanga uchungu, lakini nitajikaza.
Najua but uniwejikaze ndio nikifinya, si kufinya vile naifanya. That's the way to improvement and eventually to healing.
Sawa. Bianca, Bianca,
Nini?
nisaidie na chai.
Eti?
Niletee chai. Sasa nitafikiaje chai pale Bianca shwali? Na naumwa na miguu hata siwezi amka.
Na inanihusu nini? Kaniitisha chai, ndio chai yako.
Na ni sawa basi.
Ala. Sawa basi. Unapewa miguu unashindwa kuitunza. Hapa ni Bianca, Bianca.
Bianca, it was an accident. Na sikuomba nikuwe hivi.
Ah, sitaki your explanation. Ah, sis. Tulia. Nenda wapi? Sina kwamba usi unajifanyia chochote.
Baby, what's up?
I'm here for you.
Anajaribu kufanya nini?
Imagine ati anaamka kujiwekea chai. How now?
Hi, good afternoon. Hi, si nikwambie utulie. Bianca is here for you. What is wrong?
Karibu.
Na uchangamke, uache kukaa umeboeka boeka hivi. Ukipewa chai unakunywa unafurahi, unaacha. How was the session today?
Ilikuwa uchungu sana leo.
Karibu.
Ulikaa how long?
Pole pole tu.
So thank you. You see you have a very nice sister here.
Sijali, utakuwa tu sawa.
Anakusaidia every time, ako na wewe kila mahali. Najua hata unimisi.
Nimekumiss sana. Umeshindaje?
Yaani poa, but sijakuwa poa juu nilikuwa nafikiria sana. So nikaona acha niingie, alafu niliacha the only thing that I was comfortable with nilikuacha kwa mikono ya Dorcas na pia mkono ya Bianca.
Leo? Oh, sasa Dorcas amejaribu jaribu at least, lakini imekuwa uchungu sana leo. Hadi sasa saa hii ndio ile painkiller aliacha amenipea ndio at least inanisaidia.
How do you see the session? Unaona ni kama kuna mambo tunafanya ama
I can't complain apart from uchungu inauma, lakini I thank God at least naona ni kama nina kidogo angalau siwezi complain juu ile uchungu ilikuwa nasikia hapa inaanza kuisha.
Mimi nikiangalia naona uko sawa. Imagine you're doing well. So bora ni wewe uko na tashwishi. Just have faith. Hii barabara tumeienda, si unajua? Uliachwa, tukupeleka hospitali, umefika hapa, umeanza hata unajua hata ile kutembea huku unaweza kushikisha mguu chini, si unakumbuka? Si umekuwa kwa wheelchair all through. Si umetoka umegraduate. Sasa you are graduating, the next time utaacha moja, the other time utakuwa umeenda. Sasa unaona? And then you go back to your normal life. Si ndio? And maybe labda you used to be so busy, labda nika off kidogo. Ndio utaniona utachapa mapema.
Hapana, hapana. Ay, usiongee hivyo by the way.
Just kidding. Just kidding, just kidding.
Unajua mi kazi yangu imesimama by the way, usiongee hivyo.
Relax. Just kidding. When you're not happy, I'm not happy. But now because you are happy, I'm happy. Si ndio?
Okay.
So, acha niingie, nifreshen up alafu nikuje. Si ndio?
Sawa.
Umeshakula?
Eh, nishakula nimekunywa chai.
Good. Acha nifreshen up alafu nikuje.
Sawa.
Oh. You please. Yeah, help you sit down. Sawa. Twende. Pole pole tu. Sawa, pole pole.
Eh, eh. Ah, uchungu.
Pole, sorry, sorry. Beware. Sema kwamba utakuwa poa. Eh? Eh? Usikae hivi uanze kufikiria ati sijui ati daktari amesema.
Na mi kwanza usiwahi nipeleka hizo hospitali zenye ulikuwa umenipeleka leo.
You see, let me tell you, my dear. Usikia tutafanyiwa operation doesn't mean that utaenda kuamputatiwa. You see, wamesema kuna options kadhaa. Si unaona?
Mimi sitaki kusikia.
Eh?
Huyu daktari anasema ati lazima hii mguu yangu ikatwe. Wewe na Dorcas ndio mmeniletea hii shida yote.
Hujaelewa. Daktari alikuwa ananiambia mimi. Akaniambia it's about operation. Amputation ilikuwa ni by the way. Na hiyo hatujafika hapo. So we are doing all the best we can. Na kwanza naamini sana Dorcas atakusaidia sana katika hiyo hali kwa sababu you don't know how it could be.
Hapana, usinitajie Dorcas tena.
Kama bado ungekuwa kwa wheelchair sidhani ungekuwa uko poa bado. Hiyo ndio ingekuwa worse. See, because hiyo leg haingekuwa ikifanya exercise. So unaona? So for now I think we are doing better.
Hapana, mi nitaishi aje na mguu bila mguu moja?
My dear, you should have faith.
Kuna kitu kama hiyo. Wewe umesikia daktari vile amesema?
Nimekuambia daktari mimi aliniambia ni operation ngapi imefanywa? Mbona hii moja inakaa ni kama ati wanasema amputation. Just amputation is just a word. Si ati ni kitu inakuwa happen.
How will I live without one leg?
No, there's nowhere your leg is going.
Mi kwanza usiwahi rudisha kwa huyo daktari.
Ah, sikia, sikia.
Kwanza hata huyo Dorcas asikai kanyaga hapa.
Michelle, have hope. Tumetoka mbali, tumeenda mbali.
Na ninaamini tumefika mbali. You know, a doctor is a human being like me and like you.
Mi sikatai, but why me?
Anaweza kwa listen, no, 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 relax, relax.
Why me? What kama ingekuwa ni wewe ungekuwa unaongea hivi vile unaongea?
Unajua ukiumia, mimi nimeumia. It's not you. This burden is not yours alone. The pain you are feeling, I'm feeling the same pain. Equal measures. Unapata? So when you start losing hope, I wonder because I have a lot of hope myself. Now we are one. So when I have hope, you need to have hope also.
Nimefika mwisho.
Usifike mwisho. Unafika mwisho aje tuko na wewe hapa?
Mimi achaneni na mimi.
Ah, no, no, no. Usiquestion. There's a reason for everything. So unajua hivyo.
Sawa.
So you just have to relax. Let God do his best. We are doing our part. God naye atafanya part yake.
Ni sawa, lakini haturudi hosi tena. Tunaenda hosi ingine to seek a different opinion.
Sikia, no, no, no. You see, listen, listen. Sasa tukienda kwa daktari mwingine itakuwa tena another nightmare. Unapata? So kwa sababu tunaenda kupata ripoti zingine, waanze kututafutia mambo yao. Let's continue with where we have started already. I know everything is going to work. Let Dorcas come, play her part. I will play my part. You just play your part. Your part is having hope. That's the only thing you need. Have faith that everything will work. And it is working. Hii mguu ilikuwa na shida. Kama hii iko measures, si ndio? Mbona saizi inafanya inakataa kufanya?
Impact ya hii ilikuwa sana.
No, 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 no. Everything it was equally the same initially. Lakini sasa unaona saizi iko sawa. Even this one will work. So wacha give up. Ukuwe na faith na ukuwe na hope na tufanye exercise pole pole. Saizi unatembea, unaenda hadi kwa bedroom pole pole tu. So you have to work with faith. Sawa? Sawa, my dear. And you should know that I love you.
I love you too.
Yeah, so relax, relax. Okay. Let me come. Relax. Relax. Wacha mambo. Utafanya pia na mimi nipate. Niko sawa pia. Pia nawe kuwa sawa, sawa? Dorcas, there's some things that I'm not understanding here.
Yes.
There's this letter that we are given in the hospital. This is a report.
It's called a report.
Yeah, it's a report.
A review. Let me see.
You can call it a review, but I don't.
No, it's good to know how far we are going.
Okay.
It's good.
Just check then.
Because it's good to know where we can know how what I'm looking for.
I just want you to explain to me.
There's a report of a scan, doctor's report.
There's an issue of the right leg there. Hebu iangalia alafu uone.
Ninaendelea kuona. But all the same, hata nikiendelea kusoma, kuna jambo moja unafaa nakupa heko, umejaribu kumaintain.
Yeah,
Wajua wengine wanakwanga nyumbani wameachiliwa, ni wachafu, wanatukanwa, wanateswa, wanyimwa chakula, but you are doing your best.
it's a collective.
For whether the doctor says or whatever it is, first of all, I have to congratulate you. You are doing your best and you've done your best.
But it has been a collective effort. Unajua tayari umeingilia, kuna sister yangu hapa Bianca. So it has been a collective effort na ndio maana tumefika hapa. Especially nashukuru sana wakati kwanza, wakati tangu ulipoanza kuja, there has been an improvement.
Thank you, my pressure. My pressure, but let me tell you something. The report itself is not so good, but we don't go with the report as per se. But si kuzuri hivyo. Daktari anasema the report says ni ngumu akuja kutembea tena.
So you mean everything that you're doing there is just in vain? Ama
Wanaofikia anasema hata kunawezekana arudishwe theater.
amputation? Okay, now what do we go? How do we do? How do we go about it?
I don't know.
Anyway, me, I just believe there's God, because that is the only hope that I have.
Unajua sasa hatatembea.
There's God. Mungu yupo. Kama Mungu anaweza fufua Mfu. Labda tu mguu na uko. Mguu upo. Even the other leg was bad. Na ili tumeshughulikia na imekuwa poa kwa uwezo wa Mungu tumeweza kusaidia.
You know, it's so painful.
I know, but it is sad, but anyway, I believe in God. And at the end of the day, this thing will work.
But then maybe your faith can, but the response is not so inspiring.
You should say,
It's not so inspiring.
you should not give up. Dorcas, if you start giving up right now, how will now, which picture, which image will you be showing the patient?
I'm glad she's not here.
Eh? No, but you know, okay, ama kuna,
Kama tukiwa na yeye najipea nguvu, lakini sasa nikiwa peke yangu sikuficha. Hata kuna wakati mimi nikiwa kwangu nalianga, alia tu. Sometimes imagine mtu aliamka akiwa mzuri, akiwa mzima, aliamka akiwa very healthy, kwa kipanga atarudi akiwa mzima, and something from anywhere nowhere happens. Unaona sasa?
okay, but
Now sasa the doctor says now she may never walk.
okay, do you believe in healing? Do you believe there's healing?
Yeah.
Okay, let's stop at that.
But
Wacha tuamini kuna kupona. My wife atapona, atakuwa sawa, na tuamini Mungu. Kindly, that's the only thing I can ask for now.
I wish I can have the faith you have.
I have the faith because I know God works miracles. I have seen him working miracles. So this is not, this is just a drop in the ocean. Na naweza fanya makubwa kuliko yenye tunaweza fikiria.
It's okay.
Ah,
Let's keep the faith.
sure.
Hata mimi unanitia nguvu. Gaki Mungu ni mwema, anakupea nguvu. Uko na nguvu.
All these others are just reports, papers, paperwork. Na kuna mambo ina happeningi juu, which is very powerful. So let's believe in that. Na itakuwa sawa.
Nitaendelea tu kukuja. You will continue, sawa? Hey Bianca.
Hi.
Hi. Ulikuwa area? Sikukupata.
Nilikuwa tu uko kwa room.
Yes. Okay, na mimi sana nataka kwenda home. Shamaliza siku ya leo.
Na si umekawia huko ndani na wewe?
Leo hata sijakaa. Sijakaa sana vile nakaanga.
Hayo masaa ni mengi sana.
Sijakaa hata. Ai, si anaenda akiimprove.
Kuimprove?
Kuna wakati nilikuwa nakaa it was difficult, lakini naona it is a bit easier though. Yeah, hizo miguu zake ziko na maisha, sijui itakuwaje. But naamini atapona.
Acha nikuulize. Huyu unamjua ni nani? Ni nani kwangu? She's my sister in love.
In love.
Ni ukweli?
In love.
Ndio hiyo sasa in law. So mi namjua zaidi yako. Hakuna mali ni mgonjwa. Ati uchungu nasikia, uchungu. Hakuna. Huyu madamu anajifanya. So we achana na yeye, jipe tu shughuli.
What do you mean? Unataka kufanya hata accident haijafanyika?
Ai, accident gani? Okay, sikatai maybe inaweza kuwa ilifanyika, but hakuumia. Yani kulingana na vile tu ana hakuumia hivyo. Aliumia tu maybe hata nika kitu tu kadogo. Lakini yeye ana exaggerate. Hiyo ndo namaanisha.
Yaani lakini ampeleka hamwezani vizuri. You don't move on well.
Kwa
Ama
sikiza. Wewe cheza kaa wewe. Acha na huyu madamu. Anakutumia tu.
what do you mean?
Anajifanya tu. Unajua yeye hupenda tu kudedekezwa.
Unataka kuniambia tukiweka CCTV camera tumwache peke yake, tutamwona akitembea, lakini tukirudi kwa mgonjwa.
Definitely. Hivyo ndivyo mtapata. But hiyo mambo usilete, usiambie bro kitu kaa hiyo. Mimi sitaki aanze tena kumisuse pesa. Already I misuse enough.
Kumisuse ama kuuse kwa bibi yake.
Misuse him. Wachana na huyu.
Sasa solution yako ni atupwe na ndugu yako, arudi kwao, akufe ama afanye.
Enda tu mcholeshe. Mwambie tu acha na huyu mtu.
Kiwete tumwambie atoke.
Si atoke aende. Hata akifika pale kwa geti atatembea na miguu yake.
Hii kazi anafanyisha bro hapa sitaki. Na hata usiponisikia mimi najua tu bro atachoka. Hata wewe ni vile tu unajifanya. Najua hata ushachoka.
Bianca, Bianca, Bianca. Sikuja tu please unisaidie.
Aiwe, mimi niko busy.
Bianca. Na mimi nilikosea Mungu wapi? Nini nilifanya kupitia haya? Mungu wangu, mbona umeniachanisha? Nisaidie kuchukua hii tafadhali.
Hehe. Sasa ndio imefanya unisimamishie kazi yangu. Ukilialia hapa kama mtoto. Shika.
Asante.
Asante, amenijiwekee. Siku ingine usiniite.
Mungu wangu, nilikosea wapi? Nasikia uchungu.
Cheki, mimi nilisikia ukiongea kwa phone. Kila kitu, hakuna kitu sikusikia. Sasa nikuulize, hii nyumba ukiuza utajisaidia na nini ama utabaki na nini? In fact, hauna hata right ya kuuza hii hao na unajua ni yetu si wawili.
Bianca, Bianca, how many times have I called you?
Hata ziwe 5 ama 6.
Uko na shida gani?
Mimi sina shida. Shida yangu hiyo hata inisumbui, lakini please nakusihi, nakusihi tu. You know you are my brother, eh? Na sina mwingine. So huyu mtu achana na yeye.
Okay, wait, wait, wait. Ni mtu mgani tunaongelea? You know?
Your wife, of course, who else?
Aha. Aha.
Cheki, stori zao unazijua.
Story zao na nani?
Yeye, sister, the family.
Interesting. Eh.
Cheki, sister yake alifanya nini?
Mimi sijui, niambie.
Alikula mali ya bwanake akiwa huko, alikuwa anafanya job ya kazi yake ni kutuma tu madoo wajenge. After that title kila kitu ikaandikwa bibi yake. Now sister to your wife. After that akamwacha.
Unajisikiza?
Najisikiza kabisa.
Ukiongea hivi kabisa ama Na mahali umechizi siku hizi.
Wewe ndio unisikizi.
Ah,
Wewe ndio unisikizi.
we, mbona unaongelea mambo yenye hujui wewe?
Sijui aje, kwani sikujui?
Unafika wapi hadi unafika mahali? Okay, vitu zenu ni gani zinauzwa? I am not understanding. What are you talking about?
Bro, mi si mjinga.
Lakini umeanza kuwa na wewe ni mtoto kwangu.
Na usinione mtoto. Hey, acha nikwambie hakuna kitu unauza na huyo wife yako hakuna kitu anapata.
Yes.
Wewe huoni ni kujifanya shwari.
I'm telling you this for the last time. Na sitajirudia. Unasikia Bianca? Heshima venye umekuwa ukiniheshimu, uniheshimu hivyo. Unasikia? Na nisiwahi sikia kwa hii mdomo yako. Hii mdomo yako inakaa mdomo ya chupa. Hii nisiwahi sikia siku moja ukiongea story ya Michelle hapa hivi. Unasikia? Na usiwahi kuja kuniambia kama kuna kiti yako amechukua ambayo sijui ni gani.
Amekuchukua, anataka kuchukua nyumba, anataka kuchukua kila kitu. Unataka nibaki aje hata wewe?
Oh.
Nibaki peke yangu?
Interesting.
Eh?
Sasa imefika mahali sasa unapigana na bibi yangu kwa sababu yangu.
Of course, unataka nifanye?
But Bianca, do you know you're growing old? You know you're growing. Na utafika mahali pia na wewe utaenda.
So, nasikatai lakini mimi sitabeba ufala vile unabebwa.
So mimi, listen, maisha yangu inafaa kusimama tuogojee wewe kwanza ufike uende ndo nianze kuishi, si ndio? Be careful. Nimekuvumilia sana na kupenda sana ndio uko hapa kama dada yangu mdogo. Please, chukua nafasi yako, wacha nafasi ya mwenzako. Sawa? She's my wife, you are my sister. You are all both important to me. Unasikia? So play your part, wacha ya play part yake na sisiwahi sikia ukiongea kumhusu kwa sababu sijaisikia akiongea kukuhusu. Unasikia? Yeah? Na mambo yenye unatapatapa hapa sijui imeguzwa nini, sijui nini, sijui tumeguza nini, tumeguza nini. I'm not understanding where it's coming from. Mama unafikiria ni juu mama unaongea juu uone gari hapa siku hizi?
Of course. Ehe, na kwa nini then?
Wewe unajua story ya gari ilikuwa ni gani?
Mimi sijui, the fact remains sioni gari.
Do you know who used to own that car?
I don't care.
But then no, stop caring about anything else.
I care about our inheritance.
Vitu zingine okay, lakini zingine una care, si ndio? Please observe your lane. Kama unataka tukae na amani na furaha, observe your lane. Na sitajirudia tena. Wewe ni sister yangu mdogo and nothing will change about that. She's my wife, nothing will change about that, okay? Na nimemaliza hiyo story. Tochomoka, mimi naendelea kufanya kazi yangu.
Haya, lakini si
Unasikia? Na who are you to warn me? How, wait, hata heshima siku hizi imeisha, si ndio? Ati I'm just being given warning na mtu nimebeba hivi for we heshima, sawa? Na kuheshimu na kupenda, enda heshimu bibi yangu na umpende pia. Kama utampenda mheshimu, sawa?
utanikumbuka tu. Naona siku ya leo maka hapo kwa hiyo nini yako.
Itakuwa ngumu.
Utanikumbuka wewe.
Wacha tu ikuwe ngumu kukumbuka tafadhali, lakini nitakukumbuka kama sister yangu. Bye. Nifunge kwanza. Sawa.
Hivyo.
Unihold vizuri.
Najaribu.
Aha.
Mguu. Wacha nishikilie mlango basi.
Wacha kwanza, wacha nipite kwanza. Nishikilie, nishikilie vizuri.
Oi.
Bianca.
Hii mguu bado haijaisha uchungu.
I know, pole pole tu. Good girl.
Sorry.
Eh. Naona venye uko na sister in law mzuri.
One.
Eh?
Acha niwaambie mguu bado kuna uchungu.
Ah, iko sawa sasa hivi. Unaona hii? Ingine si unaona imeweza kushikilia vizuri. Remove your phone hapa hapo. Yeah. Almost. Eh? Eh.
Nishike.
Almost. Na mshikilie pande vizuri.
Okay.
Yeah.
Mshike mguu.
Mshikilie hapa nyuma.
Lakini uchungu.
Oh.
Asante.
Pole.
Thanks.
Bianca, thank you. Nataka kwenda job.
Nataka kwenda job.
Uniangalie huyu msichana, this beautiful girl.
Yeah.
Make sure she's good, okay? Na time ya kurudi sijui nani atakuwa. Dorcas atakuwa ameingia.
Nitang'ang'ana tu.
Eh, yeah, I know, You are working, you have a good sister hapa atakusaidia.
Unajua Ash. Nampenda tu.
So wacha nifike kazini na nitakuja mapema.
Sawa. Okay, ushinde poa.
Take care.
Bye.
Sawa, bye.
Ah.
Bianca, take care of her.
Okay.
Mungu nisaidie, nisaidie tu. It hurts. Naona tu akisikia uchungu na mimi nasikia uchungu ndani yangu. God. So painful. My God. Sasa nani atanisamehe? Can I ever be forgiven? I feel like a beast. I feel myself. I'm just wicked. Even though I try to do whatever I do to compensate, it's not, it's in vain. What will I do so that I can confess? I'm a coward. I'm a coward. Siwezi. Mungu nisaidie, nipe nguvu sasa nikamtunze.
Nishachoka.
Hi my dear.
Hai.
Hi.
Sasa.
Hi my dear. What's wrong?
Hai. Umekuja tu ile time poa. Nimeshinda hapa for 3 hours nikiita Bianca akuja anisaidia na hata atoki.
Nani alikutoa?
Walinitoa asubuhi wakiwa na Eric. Nimeshinda hapa nikiteseka the whole day.
Bianca ako huku.
Ako huku kwa nyumba.
Hujakula?
Hakuna kitu nimekula, nimeshinda hapa nikichomeka na jua na vile sahii ni kali. Mi sasa nilikosea nani? Nilikosea nani? Mi nateseka.
Unajua hata pia ni makosa yangu ningekuja mapema.
Imagine hiyo jua na vile ni kali. Naita hata Bianca alete hata maji ya kunywa, hata ananiassume hajaitika the whole day.
But you know utapona. Unaweza amka, amka, amka.
Why me? Mi nimechoka. Hii mguu bado iko na uchungu na imeganda juu ya kukaa chini sana.
Jaribu tu jika. Sasa tufanyaje? Jikaze tu tuende.
Hiki Mungu amekutuma ukuje ile wakati tu nilikuwa nakuhitaji.
Hiki Mungu ni mwema.
Ule mama wa loan mmefikishana wapi juu alikuwa amenipigia?
Alikuwa ni mistake. I was done with them long time ago. So yeah, hakuwa amefuatilia juu vile kunaenda. But now she's fine. She's doing fine.
Oh.
But hizo vitu wacha kufikiria vitu za hawa. Everything outside this compound I'm sorting. For now, think about yourself.
Okay.
Unaona? Just think about yourself. Make yourself comfortable. And make sure you're not overthinking, overworking yourself. You know, even healing process starts with yourself, within you. So ukianza kufikiria mambo mingi, utapata you're exhausted, haupati ile time ya kupona. Unaona? Yeah.
Sasa juu tunaongea mambo ya kupona na mambo ya kuthink about myself. Hey, mi penye imefika nimeona sitanyamaza.
Ni what is going on?
Ni about Bianca.
Yeah, she's been a very good girl, huh?
No, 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 no.
Hmm?
Imagine of late, Bianca, she has been mistreating me. Bianca, hey, mambo zenye amekuwa akinifanyia ni vile tu nimekuwa nikimnyamazia na nampea time nione. Okay, nijaribu kumwelewa lakini nimeshindwa.
Okay.
Tuanzie na leo. Unaona vile mlinipeleka nje asubuhi kuota jua?
Venye tulikupeleka naye.
Unajua alianza kunizushia, akaanza kunisomea akiniambia mambo za gari ati vile ninakuja kumaliza nini mali yenyu inheritance. Mimi nikamwambia mimi am not after that, lakini after that akanikasirikia.
So you're talking about our Bianca, my kid sister.
Yes, our Bianca akanikasirikia, akaniachanisha na akaenda kwa nyumba. For 3 hours I've been calling her na hakuji.
Zikae. In fact tunafaa tuzitupe. Sijui ni za nini. Hebu nikuulize wewe msichana ama ni mama? Eh? Hata una huruma. Kahuruma tu kadogo tu hauna.
Sasa nimefanya nini Bianca?
Eh, unataka brother yangu afilisike tu. Eh?
Kwani ni mimi niliuliza kupata accident?
Brother yangu ameuza gari juu yako. Saa hii unasubiri akuje uze hao ndo utoke, si ndio? Eh? How sure am I?
Point of correction. Gari bado ilikuwa ni yangu. Nimekuwa nikisupport bwanangu tangu tuoane. Hata kama inafika hapa si kupenda kwangu, lakini kila kitu tumekuwa tukitafuta na yeye. Isipokuwa tu hii nyumba ni ya wazazi yenye mliachiwa kama inheritance. Hizo vitu zingine tumekuwa tukitafuta na yeye. Mimi siko hapa kuwafilisisha. It's an accident and it can happen to anyone.
Umejisikia vizuri. Inheritance yangu na bradhangu, si yake na bibi yake na mimi. Wewe nimekuwa, hebu fanya hivi, ingia hapo ndani. In fact, how sure am I, wewe na huyo daktari wako mnataka tu mkule hizo pesa and then zikishakuwa enough kwenyu mchukue virago vyako utoke.
Bianca, nakuuliza nilikosea nini?
Wewe acha kushinda
Mbona unanichukia hivyo? Nini nilikufanyia?
umekosea kuwa hapa. Sikutaki huku, unasikia? Mimi sikutaki huku. Na hizi mavi wewe. Na please, wewe umesikia sawa? Haya masikio yako yasikie vizuri. Usikupate. Na unajua hakuna mwenye atakutoa hapo. Una shida hapo hadi wewe bwanako wakuje.
Why me God, why me?
Okay, reason are you overworking ama unamsomea ama what is it?
Ah, pana. Mi ukijua vile tuko mimi ndio big sister wake. Yeye ni mdogo wangu. Mbona nimsomee?
Okay, where does she get the guts?
Eh? Sasa kama hata sio caregiver kukuja kunisaidia, mi sijui ningeshinda hapo the whole day nikiteseka. For 3 hours na vile leo kulikuwa kumewaka jua kali. Na bado nilikuwa nafaa kunywa dawa. Si kunywa dawa za saa 6.
What?
Haya. Tena mi tu kitu nataka tu tafadhali ongelesha Bianca. Juu mi penye tunafikishana naye nasikia akinikasirisha. Mimi siko na amani juu ya huyo Bianca.
So you want to mean wakati huwa tuko na yeye hapo akifanya mambo yake, that's what you mean? Ati anakuanga aki pretend?
Ana pretend na siwezi kudanganya na najua siwezi kudanganya na unajua napenda Bianca, lakini penye imefika mi nimeshindwa. Ndio hata nilikuwa nauliza kama inawezekana basi unipeleke kwa kina Madhi wanitekie care mpaka nipone alafu nitarudi.
No, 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 no.
Because I can't stand Bianca.
Ah, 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 ah. Relax. Whichever the case, this is our home. So we should not think about leaving in the first place. Unaona? Okay, even in this condition, where will you be going?
Me, I can go and stay at my mom's place.
I took you from your home. Okay, nilikuchukua kutoka kwenu ukiwa mzima, si ndio?
Hey, because actually hata Bianca, instead of making my healing fast,
Relax. Ah, no, no, no. Chill. I'll deal with that. Wacha ni deal na hiyo. Story ya Bianca hutasikia tena.
kindly.
She's my kid sister. I know how to deal with her.
No, ni sawa.
Na wacha nimtafute kwanza sasa hivi.
Sawa, lakini msikosane.
Okay, oh, there's no problem.
Okay.
Bianca, ni nini mbaya? What is going on between you and my wife? Hizo story mnaulizana nini?
He?
Ni wewe unamfeed kwa hivyo ama ni nini mbona wafeed nyinyi wote? What is happening between you two? Nimesikia tabia yenye umekuwa ukifanya when I'm not around. Na nikiwa unajifanya wewe ni mtu mzuri sana. What is going on? La, ongea. Ongea kabla nikasirike. Juu nitakasirika.
He? Kuna maneno?
Hebu we.
Sasa
Nisijirudie. Nataka uongee, uniambie nini mnaulizana na my wife.
oh, so unamwamini kuniliko. Wewe ukimwacha hapa, nani wao anamshughulikia?
Si story na kumwamini. Niambie mnaulizana nini? Sio naye hapo kaniambia story sijui hazieleweki sijui nini nini nini. Hebu niambie nini inaendelea. I never thought it was that deep. Sasa nimejua nini inaendelea. Hebu niambie, unamuuliza nini wewe? Ama alikufanyia nini?
Sasa wewe kama unataka kujua, yani attention yote ume withdraw kutoka kwangu ukaipeleka kwake. Kila wakati ni masimu, uko haji sijui nini nini. Mimi hata ukienda job huku unamaliza hata 2 hours. Eh, sis, ni aje siku hizi. Hey.
Wait, wait, Bianca.
Hata ziwanga si exist kwako.
Nauliza nini yenye hupati kwa hii nyumba? Ni nini hupati hapa?
Wewe, nimesema wewe, attention. Ala.
Does that kukua mimi na wife kumaanisha sasa nimeacha kuwa brother yako mkubwa? Ushainiletea shida yote nikakosa kutatua shida yako?
Nimesikia.
You will have to apologize to her.
Eh?
Yes.
Mimi nimesema nimesikia.
You will have to. You know, Bianca. Si Michelle alikuwa rafiki yako sana. Sana. Hata nikimpata. Si nimempata mkiwa naye. Ama shida ilikujia wapi? Ama ilikuwa hypocritism?
Kwani kuwa rafiki yangu inamaanisha ati akuja ninyang'anye kila kitu?
Kila kitu, I'm here with you as your elder brother and the only brother. Yeye ako pale. Ama wakati ulikuwa unaniambia ni rafiki yako nimfuate, ulikuwa unataka nini? You are the one, you played a part and a big role.
Mimi sikusema umuoe. Mimi alikuwa tu rafiki, hata nilikuwa nataka tu muwe marafiki. Mambo na mapenzi hiyo ni yenyu.
Bianca, kuna shida. Kuna shida na ni wewe mwenye shida. Na unafaa kuitatua wewe mwenyewe. Unasikia? And if you have a problem, just meditate on the issues that are bothering you. Unitafute. I will be ready to hear and to listen to you. Sawa? Sawa, Bianca?
Sawa.
Remember, you are still my little sister. The sister I still love very much. Sawa sawa? I'm not happy about you and about your conflicts. But there's nothing I can do about that. You are my brother, you are my sister, junior sister, na yeye ni wife yangu. So be careful about this relationship. Sawa? Sawa sawa. Yeah. Fikiria hiyo maneno.
Kuna tu inaweza pata pesa. Sasa mwenye kupasua ni nani? Eti nani atengeneza? Hapa kuna pesa. Hii hapa kuna hata panya zinaweza kaa. Na nikimwambia kijana wangu atengeneze sijui hapatikani. Sasa Mungu yuko. Haidhuru tu. Haidhuru.
Mama. Hey, mama. Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa.
Ah.
Si ni kuchoka tu.
Unajua nimekuwa choo nasikia unajiongelesha nashangaa haidhuru, haidhuru nashangaa haidhuru.
Sikujua si ni kawaida. Haidhuru kuchoka. Haidhuru, maisha iko hivyo, haidhuru.
Mama. Hebu tuongeze. Tusemezane tu ukweli mama. Uko fiti mama.
Sina shida, kwani niko na shida gani?
Hujai kuwa hivi. Like of late nimekuwa nikinotice kuna vitu zingine zina happen tu na wewe, mara uko na mawazo, unajiongelesha, unatembea tu peke yako ukijizungusha zungusha. Shida ni gani mama?
Sina, mimi niko sawa.
Na speaking of that, by the way, uko na loan? Juu siku hizi sioni gari, kwani imeenda?
Loan? Mimi sijai, sina madeni sina.
Na gari imeenda wapi?
Unasuka kwani unadhani ni sikuna kitu yako itaenda. Niko sawa?
Sio hivyo, unajua mam, gari ni yako lakini ni yetu bado, unaona? Wewe ni mama yangu, gari ni yetu. Kwa hivyo nikikosa kuiona na feel maybe umepeleka gari, lakini masiku za gari zilishapita.
Suppose nikikwambia it's personal, not kwa gari ama kwa shamba ama kwa kazi ama nini, it's me. It's about me. Unajua kuna mambo siwezi kukwambia about me. About me, not you and us and the rest.
Mam, ni sawa lakini nakushuku bado mam, lakini sawa tu.
Kwa nini? Hakuna gari iko sawa. By the way, gari iko garage, ni vile tu nina delay, hata nishalipa. Nina delay kuichukua.
Sasa unitume niende?
Sini yangu. Ukizoea kuendesha gari yako yangu yako utanunua siku gani?
Uko na kiburi lakini ni sawa, sina maneno. Lakini kama uko sawa uniambie sawa?
Thank you, thank you. Thank you for your concern.
Haya. Sawa.
Angenishika. Yaani imekuwa so obvious niko na stress. Itabidi niongee. God, sasa nitaongea na nani? Nitaambia nani? Whom do I speak to? Whom do I tell? When I tell him, nikiwaambia si watanifungisha. It's so bad. Nilikuwa nimekuwa all that ningesema siku ya kwanza all that time, mbona sijasema? Si God, how do I say it? It been obvious. Sasa nitakuwa chizi. Naonekana kama hii kinaruka. Sijui itakuwa.
Mam, kuja uone.
Eh? Nini?
Kuna kitu inaungua.